Wafanyabiashara mbalimbali wa mitumba wameelezea hisia zao kufuatia matamshi ya mgombea wa urais Raila Odinga hapo jana kuhusu kupunguzwa kwa nguo za mitumba zinazoletwa nchini ili viwanda vya kutengeneza nguo humo nchini viimarishwe ili vianze kufanya kazi hiyo tena. Hivyo Wakenya watapata ajira kwa wingi, angalau wapate afueni kutokana na gharama ya juu ya maisha. Dorcas Kirui na habari hiyo kwa kina.
Our textile industry was killed through liberalization. When then they brought mitumba, it killed all our textile industries. Our people are only wearing clothes coming from outside the country. They have been worn by people who are dead. We are going to go to primary production so that our people who are importing mitumba can have good product to sell here.
Matamshi yake kinara wa Azimio kuhusu mitumba, matamshi ambayo yamezua gumzo mtaani na mitandaoni. Tunaamua kulipiga mbizi suala hili karibu katika mtaa wa Woodley kwenye soko la Toi. Shughuli mseto sokoni hapa utapata nguo na viatu vya kila aina. Tunapatana naye Mary Wanjiru ambaye ni muuzaji wa nguo za mitumba. Mary ambaye ni mjane ameifanya kazi hii kwa muda wa miaka 25. Kwake hii si kazi mbadala ila kazi ya msingi kwenye maisha yake na kusimamia kwenye mahitaji yake yote.
Kuna wenye wanapata chakula kwa wengi sana, wengi sana. Sasa ikiban wengi sana tutapata, hatuna kazi, hatuna vile tutakaa na hiyo ndio inalisha mpaka mafamilia zetu, ndio tunawapea chakula, ndio tunawapea shule, ndio hata wazazi wetu ndio tunawasaidia naye.
Kwake ni nguo za wenye mapato ya chini, kwani hata ukiwa na 100 umepata angalau nguo ya kujisitiri uchi. Yote tisa. Kutana na Diana anayeuza vyombo vya jikoni kutoka nje. Yeye ni mwanafunzi na kazi hii imemwezesha kulipa karo na hata kodi.
So far imenipea like 15K. Yeah.
Takwimu zinaonyesha kwamba zaidi ya milioni 30 ya Wakenya wananunua nguo za mitumba. Sasa swali ni je, ni mikakati ipi inawezekana ili kufutilia mbali mitumba na kushona mavazi ya wananchi wa kawaida kwa bei nafuu? Ni suala tata ambalo linaendelea kuzua mdahalo na iwapo tumefikia kiwango cha kusimama kama taifa bila mitumba au la. Dorcas Kirui, LookUp TV.
Naam, shukrani.